E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo inaweza kupatia wewe update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, tunafahamu kabisa mwanadada kutoka kipande cha Kenya ambaye anajulikana kwa jina la TanashaDonna Oketch, ambapo ni 254. E bwana, 256 ni pale kipande cha Uganda, ambapo tunajua kabisa Uganda tunamkutana mwanadada Zari Hassan, ni boss lady huyu, mwanamke mwenye pesa zake, mwanamke ambaye siku zote amekuwa akiwatikisa sana wabongo kwa sababu amekuwa na kila aina ya vijambo juu ya vijambo siku baada ya siku. E bwana, Zari the Boss Lady amekuwa akiwataki sana mabibi mama wake Diamond Platnumz, na kitu hiko hapo kimemtokea puani baada ya kujifanya anataka kumwataki TanashaDonna Oketch, ambapo mashabiki wa TanashaDonna Oketch wamezidi kumchimbua Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba yeye kwa Tanasha Donna si kama mdogo wake tu, ila ni kama mama yake mzazi, kwa sababu umri wake yeye na TanashaDonna Oketch ni vitu viwili tofauti. Hivyo Zari anabidi atulie tu, kwa sababu TanashaDonna Oketch sio saizi yake. E bwana, ni maneno fulani ambayo yanakela sana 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 sana, ambao ukiamua kuyafuatilia unaweza kuvua dela ukaanza kupigana ukiwa na kibikini tu, kwa sababu ni maneno ambayo yanakela sana, maneno ambayo yanauzi kusema za ukweli, ambapo wanawake tunajua siku zote wamekuwa na jazba na hawapendagi maneno ya kukela, lakini mashabiki wa TanashaDonna Oketch wamekuwa wakimkela Zari the Boss Lady, lakini hawamkeli tu kwa sababu Zari the Boss Lady amekaa kimya. Bali Zari the Boss Lady anaonekana ni mwanamke ambaye anapenda sana kumfunyukua TanashaDonna Oketch, na ndio maana yanamkuta ya kumkuta kwa mashabiki wa TanashaDonna Oketch, kwa sababu mashabiki wa Tanasha hawapendagi sana masiala na TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa akiaminiwa sana na fans wake, na fans wake wamekuwa wakimwamini sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wasanii ambao ni watulivu sana na hawatagikagi bugu sana mtu yoyote. Hivyo hutamkuta hata siku moja TanashaDonna Oketch akianza kusutana na mtu hivi, akianza kusutana na mtu vile, na kitu hiko hapo kimeendelea kumgea respect kubwa sana TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akiamini kwamba TanashaDonna Oketch ni one of the most girl ambaye ana be respect, ambaye anapewa respect kubwa na fans wake, ambaye amekuwa msanii ambaye akipendwa na watu wengi sana, mashuhuri na wasio mashuhuri, wa hali ya chini na hali ya katikati, wa hali ya juu na wa hali ya juu zaidi. Watu wengi wamekuwa wakimpenda TanashaDonna Oketch kwa vile ambavyo ana act katika maisha yake, si mtu wa kujikweza hata kidogo. Tumeona TanashaDonna Oketch ameweza kufanya mambo mengi sana. Jana tu ametoka kutoa msaada kwa watoto ambao wasiojiweza, na akaweza kuandika caption kwamba ataweza kurudi tena, ambayo caption yenyewe ilikuwa inasomeka kwamba the people of Kibera touched my heart today, I promise I will be back, akisema kwamba, akasisitiza kwamba lazima atarudi tena kwa sababu watu wa Kibera wameweza kumgusa katika moyo wake siku ile ya jana, ambapo akaweza kuahidi kwamba lazima atarudi tena. Alisema kwamba let us raise more awareness on helping the kids and family of Kibera who struggle just to have a meal a day, kwamba watu hapa wa Kibera kwamba wamekuwa wakiteseka hata na mlo mmoja tu kwa siku wamekuwa hawaupati. Kwa hiyo akasema ngoja wadili na watu hao hapo, na akaendelea kusema kwamba I got so emotional that we could help all of them. I promise them I'll be back. If you are fortunate enough to help them, kindly do so. Allah watches. Kibera is the biggest slum in East Africa with over 1 million people living in poverty. Let us help the needy however little or big we can. E bana, kitu hicho hapo ni kikubwa sana, ambapo TanashaDonna Oketch akizidi kukemea kwamba aidha atawasaidia kwa kikubwa ama kidogo, bali yeye kitu atakachokifanya yeye atakuja kusaidia. Kitu hiko hapo kimezidi kumgea respect kubwa sana TanashaDonna Oketch, na ndio maana hawampendi kabisa Zari wala hawataki kabisa Zari amwatachi TanashaDonna Oketch, kwa sababu Zari kama Zari yeye kama ana uboss lady wake basi abakie na uboss lady wake, lakini kitendo cha kumwingilia TanashaDonna Oketch katika maisha yake hataki hata kidogo.
E bwana, kitu hicho hapo kimekuwa kikubwa sana, na watu wengi wakisema kwamba TanashaDonna Oketch amekuwa kati ya mwanamke ambaye ni mshujaa kabisa, mwanamke ambaye anapendwa na akapendeka, mwanamke ambaye amekuwa hawaangushi fansi wake kinaga ubaga. Zari the Boss Lady amekuwa na tatizo moja tu ambalo watu wengi wamekuja sasa hivi kumchukia baada ya kuwatukana wa TZ na kusema kwamba watoto wa TZ hawana akili kuliko Tiffah. Kitu hiko hapo kimekuwa kikiwakera sana watu wengi. Watu wengi waliweza kumtoa thamani Zari the Boss Lady, lakini Zari the Boss Lady alikuja kuclear na kusema kwamba hicho hapo ameweza kukisema kwa wale watu ambao wamekuwa wakimfuatilia maisha yake, lakini watu wengi wakiamini kama Karima Story amekuwa hana mtoto. Je, hapo atakuwa amemsema nani? Kwa sababu Karima Story ndio mbea ambaye amekuwa akifuatilia sana Zari the Boss Lady, lakini akionekana kuchanganya Watanzania wote, ambapo watu wengi walimsihi kabisa Zari the Boss Lady angetakiwa specify watu gani ambao wamekuwa wakimzingua na yeye awazingue watu, lakini kitendo cha kugeneralize ni kitu ambacho kimekuwa kibaya sana na watu wengi hawajapendezewa nacho. Hiko ni kitu ambacho Zari the Boss Lady kilimshushia sana respect katika upande wa TZ, na watu wengi wa sasa hivi hawamchukulii attention, wamekuwa wakimwacha tu na mambo yake aendelee na mambo yake, kwa sababu kama ni utani amekuwa hauwezi, kama ni masiala amekuwa hayawezi. Lakini TanashaDonna Oketch amekuwa akiongeza fan ya day after day, siku baada ya siku, kutokana na kile tu kinachoaminiwa kwamba TanashaDonna Oketch amekuwa mwanamke wenye nidhamu na ni mwanamke ambaye hauwezi ukamcompare na Zari the Boss Lady kidogo, hata kidogo. Na watu wengi wamesema kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye unaweza kusema ni matured well enough, ambaye kusema za ukweli hauwezi hata siku moja ukamkompea na Zari the Boss Lady. TanashaDonna Oketch, hizi credit ninapozompa si za kwangu mimi Da Live, bali ni za fans. Fans wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch, hata kama wewe utaamua kumsemea kwa maneno gani mabaya, hata kama wewe utaamua kumsemea kwa kipi, lakini vitu ambavyo anavifanya TanashaDonna Oketch ni vitu ambavyo ni vya wazi na vinaonekana kabisa. Hivyo ni ngumu sana kwa wewe au mimi hapa kupinga kile kitu ambacho amekuwa akikifanya TanashaDonna Oketch. So kitu anachokifanya TanashaDonna Oketch kimekuwa kikitachi, kikigusa mioyo ya watu wengi, mioyo ya Waafrika wengi, mioyo ya wa duniani kote, na kuonekana kwamba TanashaDonna Oketch ana deserve kupewa heshima yote ile ambayo yeye anastahiki, na kila mmoja akiamini kwamba TanashaDonna Oketch atakuja kufanya vitu ambavyo hajawahi kuja kufanya katika maisha yake. Hivyo kila mmoja akimrespect sana TanashaDonna Oketch na akimuona kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu mwingine kabisa hapo baadaye, na atakuja kufanya mambo makubwa sana. E bwana, ni vitu vizuri sana ambavyo anaombewa TanashaDonna Oketch kutokana na vitu ambavyo anavifanya, na ndio maana watu wengi hawataki kabisa TanashaDonna Oketch aweze kufananishwa na Zari the Boss Lady. Una maoni gani kutokana na issue hii hapa? Unaweza kushusha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.